Anarudi namna hiyo, mzee kijana, mwenyekiti mkoa wa Songwe. Yes, Adam Mwakongo namna hiyo. Anatafuta wanga anaweka dawati. Yes. Mama mkoa wa Songwe. Mama mkoa wa Songwe, mwenyekiti.
Kelele kwa baba yake. Wewe. Wa. Ewa. Nyakua siogope, nyakua nyakua, ale nyakua, nyakua soja, nyakua soja. Ewa. Yes. Ewa. Nyakua namna hiyo. Anazungusha mwenyekiti namna hiyo. Jemedari wa vita ndani ya mkoa wa Songwe. Namna hiyo. Hiyo. Mkoa wa Songwe. Punga kulia kushoto namna hiyo.
Naomba nimshukuru kwanza Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, Baba wa mbingu na nchi, ambaye ametujalia, ametuwezesha tuweze kukutana jioni ya leo au alasiri ya leo. Niwashukuruni pia ndugu zangu wana Mlowo na wana Songwe kwa ujumla. Asanteni kwa kufika kwenu katika mkutano wetu huu ambao sisi wana Songwe leo hii tukasema tunaunga mkono kazi kubwa iliyofanywa na kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa na kazi iliyofanywa na halmashauri kuu ya CCM Taifa, na mimi nikiwa mjumbe ambaye mlinituma wana Songwe. Lakini kazi kubwa zaidi iliyofanywa na ndugu zetu wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa ambao mliwatuma kutoka mkoa wa Songwe wakashiriki katika kazi kubwa ya kumchagua Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea pekee ndani ya Chama cha Mapinduzi na kushikilia kumpa bendera kwa ajili ya kukiwakilisha chama chetu. Kwa hiyo nawashukuruni sana wana Songwe kwa kazi kubwa ambayo mliwapa hawa mkutano mkuu. Lakini hamkuishia hapo. Kazi nyingine iliyofanyika ni kumchagua mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi, katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Hatukuishia hapo, kazi mliowatuma nyingine wajumbe kama sisi hapa ya kumchagua Dr. wetu Hussein Ali Mwinyi kuwa mgombea pekee kule Zanzibar. Kwa hiyo ndugu zangu, tunawashukuruni sana. Hebu jipigieni makofi ndugu zangu. Kazi hiyo ni kubwa, sisi tumeshamaliza na leo hii tumekuja kutoa tamko rasmi kama wanasongwe kwamba sisi tunaungana na hao waliofanya hiyo kazi ili kazi iendelee. Wenzangu wameshasema hapa kazi zilizofanyika chini ya Mama Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ndugu zangu, naombeni sisi sote mwaka huu 2025 tuhakikishe kwamba tunaenda kutafuta kura nyingi za ndio kwa ajili ya wateule wetu hao. Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Dr. Mwinyi kule Zanzibar, wapate kura za kishindo, tuwape maua yao kwa sababu kazi imefanyika. Na ndio maana tunaimba tunasema Tanzania ya Mama Samia ina meremeta, si ndio jamani? Ina ng'ara. Na nishangaa DJ amenibania bania, itakiwa nipigie hiyo wimbo hiyo.
Tanzania ya Mama Samia inang'ara.
Ndugu zangu, katika uchaguzi wa mwaka 2015 Chama cha Mapinduzi kilimpitisha kwa kura nyingi ndugu yetu hayati Dr. John Pombe Magufuli. Alipoingia madarakani alikwenda kwa kauli mbiu ya hapa kazi tu, na kazi wote tulishuhudia, tuliona jinsi alivyokuwa anapelekesha Tanzania na jinsi maendeleo yanapatikana pembe zote za nchi hii. Nani ambaye hakuyaona ile kazi ambayo ilifanya wapinzani wote wafyate mkia na kusema Chama cha Mapinduzi kimepata kiongozi ambaye ni sahihi. Lakini isiyo riziki haidumu. Mwaka 2021 ndugu yetu aliaga dunia. Songwe tulimlilia, Tanzania tulimlilia, Afrika tulimlilia na dunia nzima tulimlilia. Na kila mmoja alisema hivi, tutampata mtu mbadala wa John Pombe Magufuli? Swali hili mimi na wewe wote tulijiuliza. Nani hakujiuliza? Nani hakusikitika kifo cha John Pombe Magufuli? Wote tulisikitika. Na tulipoigeukia katiba tukaona mtu anayefaa kushika nafasi yake, kuvaa viatu vyake, kuendeleza yale yote, alikuwa ni aliyekuwa makamu yetu, mwanamke mama yetu Samia Suluhu Hassan. Watu walijiuliza, huyu mama ataweza?
Huyu mama atavaa viatu vya Magufuli? Huyu mama atakamilisha miradi iliyoachwa na marehemu Magufuli? Kila mmoja alisema sijui. Lakini kwa maombi ya Waislamu, Wakristo, watu wa dini za jadi, machifu, wananchi wote wa vyama vyote, wote tulielekeza maombi yetu kwa Mwenyezi Mungu. Tukasema Mwenyezi Mungu tusaidie huyu mama aweze kuyaendeleza yale ambayo yameachwa na hayati John Pombe Magufuli. CCM oye! Mama huyu alianza kazi ambazo nyingi zilikuwa hazijakamilika. Moja ilikuwa bwawa la Mwalimu Nyerere, lilikuwa limefikia 14% na watu wakajiuliza pengine ndio mwisho, lakini aliweza kufanya kazi kwa kasi ya ajabu. Bwawa la Mwalimu Nyerere limekamilika kwa 100%. Kama alivyosema wenzangu, sasa hivi vinu sita vinafua umeme na umeme unapatikana ni wa ziada, na hivi tunafikiria tumuzie nani? Zambia, Kenya, Uganda, Rwanda au Burundi au Msumbiji. Mama oye! Mama ameweza hajaweza? Lakini swali la pili ikawa, je, John Pombe Magufuli alianzisha barabara ya treni ya mwendo kasi SGR kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma, Dodoma kwenda Kigoma na kwenda Mwanza. Tukafikiria sana, lakini mama huyu hakulala usingizi. Akaagiza vyombo vinavyokusanya fedha ikiwepo TRA, kusanyeni mapato mara mbili ya kipindi kile. Na TRA jamani, tuwashukuru sana, waliweza kukusanya fedha zikaweza kujenga ule mradi kwa mapato yetu ya ndani. Na leo hii kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma watu tunasafiri kwa reli ya mwendo kasi kwa dakika, kwa masaa matatu kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma au Dodoma kwenda Dar es Salaam. Mama anafaa fai. Wenzetu vyama vya upinzani walisema kwamba ile haitakwisha hata siku moja, itakuwa ni miujiza, na kama itakwisha hawatapanda treni ile. Lakini leo ndio wa kwanza kusafiri kwa treni hiyo. Jamani, hayo sio miujiza. Na mnukuu aliyekuwa mwenyekiti wa Chadema Mheshimiwa Freeman Mbowe alisema kununua ndege si kipaumbele cha nchi hii kwa sababu ndege hazimgusi mwananchi mmoja mmoja. Lakini wanachadema ndio wamekuwa wa kwanza kupanda ndege hizo. CCM oye! Lakini ndugu zangu, hayo ni machache katika ngazi ya taifa. Katika ngazi yetu ya mkoa wa Songwe, katika mradi ya afya wamezungumza wenzangu, wilaya zote, halmashauri zote kumejengwa zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya na hospitali ya mkoa ambayo vifaa tiba vyote vimekamilika katika hospitali hizo. Na tunamshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea wafanyakazi wataalamu katika zahanati, vituo vya afya, hospitali na hospitali ya rufaa. Leo ukienda pale Songwe pale hubabaiki, kipimo cha CT scan kipo, X-ray zipo wilaya zote. Jamani, mnataka tuseme nini katika swala la elimu? Ndugu zangu, nianze wanafunzi wetu wa vyuo vikuu wanapata mikopo, wapate mikopo?
Anapata.
Zamani ilikuwa mtoto akifaulu kwenda chuo kikuu, mzazi anaanza kujiuliza, hivi mimi hapa hata kahawa sina, hata mazao sina, hata duka sina, hata ng'ombe sina. Mtoto anabaki nyumbani kwa sababu amesoma kulima anashindwa. Lakini leo hii mtoto wake akifaulu kwenda chuo kikuu cha aina yoyote ile, iwe diploma, iwe degree, iwe masters mpaka PhD, mkopo ni wa welele. Watoto wetu wasome, washinde wenyewe. Na niwahimize wazazi katika ngazi hiyo, wahimizeni watoto katika ngazi ya kidato cha 4, form 6 na kuendelea, wasome kwa bidii. Elimu ya chuo kikuu ni ya bure. Wazee tupige kelele na makofi, CCM oye!
Piga kelele kwa mama yake.
Katika ngazi ya chini kabisa kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4 elimu ni bure. Sasa mnataka sera ipi? Mnataka sera ambayo muijui? Wenzetu Chadema ndio kwanza leo wanabuni waje na sera ipi juu ya elimu? Mnaijua? Mnajua sera hiyo? Sasa kitu ambacho kijui unakipigania cha nini? Unakitaka cha nini? Ipeni kura zote za ndio Chama cha Mapinduzi kuweze kuendeleza mema yote katika swala la elimu. CCM oye!
Oye.
Ndugu zangu, katika swala la maji Swala la maji katika mkoa wetu, wakati Samia anaingia madarakani ilikuwa inasuasua, lakini leo hii maeneo mengi ya mkoa wetu wa Songwe maji yanatiririka. Imebakia kidogo katika mji wetu wa Mlowo, Vwawa na Tunduma. Leo nahakikishia ndugu zangu, niwaambie ukweli, serikali imeleta bilioni 3 ya kujenga mradi wa kimkakati katika mji wa Momba ambao utasambaza maji kuanzia sehemu za Nkana, mji wa Tunduma, Vwawa na Mlowo. Na mradi huu unasainiwa mwezi ujao, mwezi wa pili. Mara utakapoanza, nadhani mpaka tunafika kwenye shughuli za uchaguzi utakuwa umeshafikia kiwango kikubwa ambacho wenyewe mtakuwa wachukulia kwa macho yenu. CCM oye!
Oye.
Ndugu zangu, swala barabara, mimi natembea mkoa wote wa Songwe, na nyie pia mnaosafirisha mazao yenu, vyombo vyenu kutoka Vwawa kwenda vijijini, hakuna mtu ambaye anaweza kusema na kwamba mahali popote wakati wa masika au kiangazi. Katika swala hilo wote ni mashahidi. CCM oye!
Oye.
Ndugu zangu, katika swala la umeme, nikiuliza swali hapa, kijiji gani hakina umeme? Ushahidi ni kwamba leo ungeuliza Simba na Yanga mmewahi kuziona kupitia runinga mkiwa vijijini? Wote mtasema tunaziona. Nikisema sasa timu gani inaongoza, mtasema Simba, inayofuatia mtasema Yanga. Kwa nini? Kwa sababu mnaona mambo hayo mkiwa vijijini kwenu, na bado kidogo mtaanza kuona katika vitongoji vyenu, katika mji wetu, katika miji yetu ya mikoa, mkoa wetu wa Songwe. CCM oye!
Oye.
Ndugu zangu, swala kilimo, miaka ya nyuma ilikuwa ile upate mbolea ya kupandia aina ya dapu na keni na nini, ilikuwa si chini ya 100,000 na kuendelea. Lakini leo ndugu zangu, mbolea ya ruzuku imewafanya wanasongwe watembee kifua mbele kwa kuzalisha mazao mengi. Amesema katibu wangu hapa, mkoa wetu wa Songwe sasa inashika nafasi ya pili kwa uzalishaji wa zao la mahindi na mpunga, na mpunga unaosafirishwa kwenda Kenya, kwenda Dubai, wote unazalishwa Kamsamba katika mkoa wa Songwe. Jamani, Mama Samia kwa nini sipewe maua yake? Tumpeni maua yake Mama Samia.
Pewe.
Mama Samia oye! Ndugu zangu, sasa kutokana na mambo haya ambayo nimezungumza, tarehe 18 na tarehe 19 mwezi huu wa kwanza, halmashauri kuu chini ya mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa uliagizwa kwenda kufanya uteuzi wa majina mawili ya watu watakaopeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu wa 2025. Kamati kuu kwa heshima taadhima ilipitisha kwa moyo mmoja, kwanza kujaza nafasi iliyoachwa na makamu wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ndugu yetu Abdulrahman Kinana, kada wa Chama cha Mapinduzi, ambaye alifanya kazi kwa uaminifu mkubwa katika nchi hii na sifa yake imetukuka. Alipojiuzuru, chama chetu kilikuwa nafasi ilibaki wazi. Hivyo katika mkutano ule, kwa kauli moja ilimpitisha ndugu yetu Stephen Masatu Wasira kuwa makamu wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara. Sifa za mzee huyu, wengine wamekuwa kiuliza mbona mzee sana, mbona nini na nini, pale hakuna kubeba zege, hakuna ambaye mambo yake ya manyoka hata kupinda pinda. Yule mzee anakwenda kusaidia Chama cha Mapinduzi, iwe usiku iwe mchana. Kama nadhani mzee, wewe unaweza ukalala kijana, lakini yule mzee atakesha kutumikia Chama cha Mapinduzi. CCM oye!
Oye.
Lakini katika mkutano huo kamati kuu ilipitisha kwa heshima na taadhima jina la Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea urais wa mwaka huu wa 2025 na ikapeleka katika kikao cha halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi ambacho mimi na wenzangu wawili watatu wale sisi ni wajumbe, na sisi tukapitisha kwa kauli moja Jina la mama yetu Samia Suluhu kuwa mgombea wa urais katika uchaguzi wa 2025. Ulipopelekwa katika mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi ambao nyie mliwachagua wawakilishi wenu, walipitisha kwa kauli moja, ambapo mkutano huo ulikuwa na wajumbe 1924. Hakuna kura hata moja iliyosema hapana wala kuharibika, zote zilimpa mama yetu Samia. Samia oye! Kama bila itoshi, mkutano huo ulimpitisha kwa kauli moja ndugu yetu Daktari Hussein Ali Mwinyi, rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, kuwa mgombea wa urais wa Tanzania visiwani. Lakini kitu ambacho kilikuwa kutegemea masikioni mwa wananchi ilikuwa ni mgombea mwenza wa rais. Kwa mara ya kwanza katibu mkuu ambaye anatoka nyanda za juu kusini, ndugu yetu Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi alichaguliwa kuwa mgombea mwenza wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zetu katika hilo, wana Songwe, wana Mbeya, tuna kila sababu ya kujivunia Nchimbi.
Makofi mengi tafadhali, makofi mengi namna hiyo. Oye,
Hivyo ndugu zangu, kwa kauli moja, wanachama mkoa wa Songwe na wananchi kwa ujumla, tunatoa tamko kwamba tunaunga mkono kwa nguvu zetu, kwa akili zetu, kwa busara zetu tamko la mkutano mkuu la kumpitisha Dr. Samia Suluhu kuwa mgombea urais mwaka 2025. CCM oye!
oye,
Ndugu zangu, niwaombe wale wote mliojiandikisha, tunzeni kadi zenu za kupigia kura, na tumuombe sana Mwenyezi Mungu siku ya kupiga kura wote katuamshe tukiwa salama, kama tulivyoshinda kwa kishindo katika uchaguzi wa serikali za mitaa, tukatumie wembe huo huo kwenda kuwanyoa wenzetu wapinzani. Hatuna huruma safari hii, hatuna huruma. Niwape siri ndugu zetu, niwape siri ndugu zangu, katika uchaguzi wa serikali za mitaa mkoa wa Songwe ulishika nafasi ya kwanza. Mikoa 10 ilishika nafasi ya kwanza ukiwa mkoa wa Songwe. Katika uchaguzi wa serikali za mitaa katika mikoa 7 mkoa wa Songwe ulishika nafasi ya kwanza. Katika serikali za vitongoji mkoa wa Songwe ulishika nafasi ya pili. Kwa hiyo sisi tuna renki nafasi ya kwanza. Yote yamefanyika kwa sababu ya mshikamano, uelewano, busara ya watu wa Songwe juu ya rais wetu Mama Samia. CCM oye!
makofi na vigelegele.
Mimi niwaombe ndugu zangu, kwa dini zote, Waislamu, Wakristo, watu wa dini za jadi, wote tuelekeze maombi kwa Mwenyezi Mungu kumwombea mama yetu amjalie afya njema, ndugu yetu Nchimbi amwongee afya njema, baba yetu Masatu Wasira amjalie afya njema, rais wetu wa Zanzibar amjalie afya njema, na sisi viongozi wa chama na serikali katika mkoa wa Songwe atujalie afya njema. Mwisho, mlipelekee salamu kwa viongozi wa serikali, tukaanzia na mkuu wetu wa mkoa, wakuu wetu wa wilaya, wakurugenzi, madiwani wetu, wote wamefanya kazi nzuri sana, na katika kipindi hiki tunaomba tukaungane nao ili mkoa wa Songwe ukatukuke kupitia uchaguzi wa mwaka huu. Baada ya kusema hayo, asanteni sana wanamlowo kwa kujitokeza kwa wingi.